Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu nikusogezee madhara ya kunywa maji baridi. Naam, kama umezoea kunywa maji ya baridi mara kwa mara, kuna madhara makubwa mno. Usipendelee kunywa maji ya baridi. Unywaji wa maji baridi hasa katika joto kali kama la Dar es Salaam na mikoa mingine, ama kwa hakika ni kiburudisho tosha kabisa ambacho mwisho wa siku koo lako hujisikia vyema, huleta faraja kwenye koo na pia huleta faraja katika mwili. Ni jambo la kawaida pia kwa mtu kuhitaji kunywa maji hayo mara baada ya kula mlo, iwe mchana au usiku. Utasikia mtu anasema, naomba nipatie maji ya baridi. Pamoja na ukweli kwamba maji baridi ni matamu, lakini sio mazuri kwa afya yako. Na kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo nitakusogezea kwa nini nasema maji ya baridi sio mazuri kwa afya yako. Kwa mujibu wa utafiti uliokwisha fanywa na wataalamu wa masuala ya lishe, mtu anapokunywa maji baridi mara baada ya kula chakula, maji yale yanapopita kwenye utumbo huchangia kugandisha mafuta yaliyomo kwenye chakula. Naam, unapomaliza kula chakula, umekula nyama, samaki, biriani, pilau, pizza, baga, wherever, mlenda, choroko na vinginevyo, bwimbwi, umekula, umeshiba, tumbo ndi, ukanywa papo hapo maji ya baridi, basi hayo maji ya baridi yanapopita kwenye utumbo huchangia kugandisha mafuta yaliyomo kwenye chakula. Kitendo hicho husababisha usagaji wa chakula kuwa taratibu sana na hivyo kuchangia ukosefu wa choo. Mbali na ukosefu wa choo ambao ni madhara yanayojionyesha kwa muda mfupi, lakini pia kuna madhara ya muda mrefu yanayoweza kujitokeza baadaye sana. Inaelezwa kuwa wakati chakula kinapochelewa kusagwa kwa sababu ya kuganda kulikosababishwa na maji ya baridi, chakula hicho hukutana na asidi iliyoko tumboni ambayo huanza kuyeyusha mafuta hayo haraka na kufyonzwa na utumbo kabla ya chakula chenyewe. Hali hii inapoendelea kwa muda mrefu, tabaka la mafuta yaani fats hujijenga kwenye utumbo na baadaye huweza kusababisha saratani ya utumbo. Hali kadhalika huweza kuwa chanzo kingine cha ugonjwa wa moyo ambao madhara yake ni pamoja na kupatwa na kiharusi na hatimaye kifo. Ili kuepuka hatari hii, unachotakiwa kufanya ni kuacha tabia ya kunywa maji baridi na badala yake pendelea kunywa maji ya uvuguvugu mara tu baada ya chakula. Vile vile zingatia ushauri wa kukaa kwa muda usiopungua nusu saa ndio unywe maji. Hii ni njia nzuri, hata mimi pia hutumia, na mara nyingi watu hunishangaa. Ninapomaliza kula huwa sinywi maji papo hapo, huwa nakaa baada ya nusu saa ama zaidi ya hapo ndiyo nakunywa maji. Unaambiwa unapomaliza kula papo hapo usinywe maji. Take time kwanza, jipe nafasi kwanza, kunywa maji baadaye. Lakini watu wengi hawawezi. Wako baadhi ya watu tonge maji, tonge maji, kijiko maji. Hiyo ni mbaya. Kama maji ni ya baridi hupelekea mafuta kuganda tumboni. Mwisho wa siku hali hiyo ikiwa ni ya mara kwa mara, basi mafuta hujijenga kwenye utumbo na baadaye mtu huweza kupata magonjwa mengi tu ikiwemo saratani ya utumbo. Lakini nikwambie, tumia maji ya moto na asali kama dawa. Naam, kama umeshakumbwa na hiyo hali ya utamaduni, nikwambie kuanzia leo tumia maji moto na asali kama dawa. Kujiweka katika mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba unasafisha tumbo lako kila siku. Nikwambie tu, kila siku kabla ya kulala, jiwekee utaratibu, jiwekee mazoea, kunywa maji ya moto kiasi ambayo yamechanganywa na asali. Chukua maji ya moto kiasi, weka na asali humo, changanya, alafu kunywa. Hiyo ni nzuri sana. Kama ukiweza kufanya hivyo usiku kabla ya kulala na asubuhi ukishaamka kabla ya kula chochote ukafanya hivyo, hii itakusaidia kusafisha tumbo lako ambalo umelizoesha vibaya kwa muda mrefu.
Tumia njia hii, utaona matokeo mazuri sana. Kupitia hapa Chakula cha Ubongo nimekusogezea madhara ya kunywa maji baridi. Hii ni mbaya. Kuanzia leo badilika, usifanye hivyo.